Tulikuja hapa tukaketi tukamzungumza Chama na kulikuwa kuna malalamiko mengi kuhusiana na Chama, sijui ndani na Young Africans na mambo mengine kama hayo. Bao limefuta kila kitu Gwamaka. Yaani kila mtu tena Chama ameamka, amekuja upya.
Hiyo inavyozungumzwa kwenye macho ya kawaida, kwa sababu najua kuna shida kubwa ya watu kwenye uelewa wa mpira wa miguu kwenye vitu vingi sana. Tulikuwa tunazungumza hapa, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kufunga mabao lakini wameonekana kuwa bora, wachezaji kama Duke Abuya, lakini kwenye system namuona ana operate vizuri na anaonekana ameingia kwenye mbinu za mwalimu vizuri. Tunachozungumza kiufundi kuhusu Chama, hatuzungumzii bao, hatuzungumzii assist. Tunazungumzia kwenye ule mjamiano na wachezaji wenzake. Hakuna sehemu ngumu kwenye kikosi cha Yanga kupata nafasi ama kucheza vizuri kama eneo ambalo wachezaji ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji. Maana tunazungumzia mshambuliaji wa kati. Tunazungumzia watu ambao wanatokea kulia, kushoto na katikati, ambapo hayo maeneo ndio kuna wachezaji wa Yanga ambao ni daraja la juu. Maana tunamzungumzia Pacome, tunamzungumzia Azizi, tunamzungumzia Max pia na wengineo. Kwa mchezaji yote ambaye anakuja kucheza katika lile eneo lazima watu wajiulize. Lakini watu hawajiulizi kuhusu Andambwile atacheza wapi, hawajiulizi kuhusu wachezaji wengine wote ambao wamesajili. Lakini lile eneo kama unacheza katika yale maeneo utajiuliza, sababu kuna mtu kama Azizi ameshafanya kila kitu. Pacome Zouzoua ameshaonyesha ni mchezaji wa namna gani, Max ameshaonyesha. Kwa hiyo ukija watu wanataka kuangalia unaingiaje kwenye kikosi, alafu pia utacheza vipi. Kwa hiyo ukimwangalia Chama, hata wewe mwenyewe ukiangalia kwenye jicho la kawaida unamwona ni mchezaji fulani ambaye anaachwa na mpira. Yaani Yanga kwenye style wanaocheza kidogo inamwacha nyuma. Kasi yake, mipira. Sasa shida ambayo pia inaokuja ni kwamba wakati huko Simba kuna eneo lazima eneo pia atakuwa nao Chama. Lazima yani. Sasa katika lile eneo ni kwa sababu yeye alikuwa peke yake mwenye mchezaji mwenye tabia za kupewa mipira eneo hilo katika eneo la ubunifu kuelekea kwenye kushambulia. Lakini kwa Young Africans katika hilo eneo yupo Maxi, yupo Pacome ambaye alianzia benchi, akiingia naye pia anaweza kupokea hiyo mipira pale. Clement Mzize naye sasa amepata uhuru huo, umeelewa? Prince Dube muda wote unamwona anafungua wide na wote hao wanaliattack lango. Utofauti wa Chama kwamba Chama direct sio mtu ambaye ana attack lango, ni mtu ambaye anaweza kutengeneza mazingira mwingine akashambulia lango. Sasa hiyo style ndio inakuwa inampa shida kwenye namna ambavyo anaweza akazoea. Lakini sasa kwa nini kwenye mechi kama iliyopita dhidi ya Vita haionekani sana? Ni kwa sababu pia Yanga kwa asilimia kubwa Vita hao walianzia kukabia eneo la katikati mwa uwanja, yani kwenye nusu yao. Kwa hiyo ikawa inawapa uhuru mkubwa Yanga kupasiana pasi fupi fupi ambazo Chama sasa anakuwa aathiriki kwenye moja kwa moja kwenye style ya uchezaji. Ila mechi zilizopita kwenye ile speed ambayo Yanga walikuwa wanapishana na wapinzani, ulikuwa unaona kidogo kuna namna ambavyo Chama anapata shida. Na hata kama ukiangalia kwenye haya mabadiliko ambayo amefanyiwa, kama Chama asingefunga bao watu wangezungumza mengi kabla hajatoka. Kama hajafunga bao angetoka, ungeweza kuona kwenye namna watu ambao walikuwa wanamzungumza. Lakini bao limekuja kubadilisha kila kitu kwa sababu watu wamempima kwenye mabao. Lakini Chama alivyokuwa Simba, performance yake ilikuwa sio Chama afunge, Chama la assist. Namna ambavyo amekuwa anaweza kuichezesha timu ndio kitu ambacho watu wanataka kukiona kwenye klabu ya Yanga.
Hatuwezi tukaona.
Dimbani. Dimbani.